Debt distress. Kuna siku waziri wangu wa fedha kanipigia simu mara tatu usiku. Kasa Mwigulu hajui nimelala saa hizi. Apiga ya kwanza, ya pili, nikasema ngoja nimsikilize. Inawezekana kumbe tayari ameshakuwa distressed na hayo madeni. Kichwa kimemchanganyika. Mama ndiyo. Salama mwanangu saizi, salama mama nini? Anaambia unajua mama, baada ya haya tuliyoyafanya IMF wamenipigia. Wamesema kwamba na zile zilizobaki watatupa kwa terms hizi hizi bila riba kwa miaka 20. Kamwambia habari nzuri, mbona uko juu juu? Akaniambia niko juu juu kwa sababu. Kaambia ndio. Sema tuna madeni yamesha machua. Interest rate ni kubwa. Tutakwenda kufanya kazi ya kukusanya tulipe. Hakuna maendeleo. Ngambia Mwigulu, hebu usinikate usingizi, njoo kesho tukae tuzungumze. Siku ya pili akaja na listi yake ya madeni na yalivyoiva na nini. Mimi na katibu mkuu kiongozi tukakaa naye. Akatupitisha. Ambia sasa unasemaje? Sasa nasema hivi, huu mkopo huu tuliopata bila riba huu nusu tuingize huko, tushushe stress za deni. Angalau tupate muda tuvute pumzi, tukikusanya huko mwaka unaofuata tutakwenda kulipa, lakini hapa tuziingize hizi. Tukatizamana machoni tukasema yeye akili. Kwa tukakubaliana. Kwa anapozungumza debt distress na ni makamu wa rais, tulikuwa tayari imeshatuanza. Lakini ni mkopo huu huu ndio unakwenda kutushushia hizo stress za mikopo. Mambo ni kwa nini? Kwa akili. Unakopa kusiko riba. Jamani, hata kwenye maisha yetu si ndio tunavyofanya? Unakuwa na mikopo huku imekukaa hapa, unakwenda benki nyingine unakopa. Unalipa mkopo huu ambao umeshatimia, unaanza mkopo mpya. Uongo? Kwa nchi kuna tatizo gani kufanya hivyo? Tutakopa mikopo isiyo riba, tulipe ile ya riba kubwa ili tupate nafuu. Hiyo ndio debt distress. Kwa hiyo tunafanya distressing ya deni. Tunapunguza ule uchovu wa deni.